Bwana, story yetu ya kwanza ambayo tunayo kutoka kwa bidada ambaye anaitwa Kendo, mwanamuziki kutoka pale Mwanza Rock City. Amekuwa akifanya vizuri sana na amepata bahati sana ya kufanya ngoma na wasanii wakali wakubwa, nikiwa namzungumzia Mr Blue, Stamina pamoja na Baddest. Sasa watu wakawa wanajiuliza, huyu bidada imekuwaje, mbona kolabo zake amezipata kirahisi sana? Watu wengi wakawa wanasema eti kutokana na uzuri wake. Sasa leo kwenye Refresh tupo naye na tukataka kujua imekuwaje yeye kupata kolabo kirahisi na Mr Blue, Stamina pamoja na Baddest. Je, ni uzuri ndo umechangia au kuna vitu vingine? Kendo huyo hapa.
Kama ulivyosema uzuri, mi ni mzuri. Naweza nikasema mi ni mzuri kuliko wasanii wote wa kike.
Ah, Kendo.
Na ni mzuri sio kwenye uzuri tu wa muonekano, mi ni mzuri pia kwenye kuimba, ndio maana napata kolabo na wasanii wengine wakubwa wakubwa. Kwa hiyo wanaangalia ninachokifanya, na kolabo zangu nyingi sijaomba mi kolabo.
Ah, Kendo.
Sijaomba kolabo. Sasa ningesema kwenye kolabo zote niliomba kolabo moja
Ambayo ni ipi?
ya Mr Blue. Kolabo zingine mi sijaomba, wote wameomba tufanye kazi.
Wameomba mfanye kazi. Na unahisi kwa nini wameomba mfanye kazi? Kuna kitu hapo.
Kwa sababu ya kazi zangu ninazofanya zingine wameangalia uwezo wangu wa kuimba. Pia mi ni mwanamke mzuri, unajua ukikutana na mwanamke mzuri lazima kuna story mbili tatu, tutakaa tutapiga story. Kwenye hizo story, Kendo tufanye muziki nini, kwa hiyo inatokea hivyo.
Umeshakutana na changamoto labda msanii yuko kwenye mainstream hataki kupa collab, labda pengine labda mpaka uwe naye kwenye mapenzi, umpe penzi na vitu kama hizo?
Mi ni mwanamke, tena mwanamke mzuri. Hivyo vitu nakutana navyo kila siku, nakutana navyo. Wengine siwatafute mimi, wengine wananitafuta wenyewe, wanakuwa na nia ya kufanya muziki. Unajua mtu anakucheki, Kendo tufanye ngoma, lakini akishapata mawasiliano na wewe anabadilisha, sio kazi tena, ni mapenzi. Au mkionana yanakuwa ni mapenzi, sio kazi tena, anakuwa anakutaka. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu, na sio kwa wasanii tu, sisi tunakutana na maproducer, madirector, watu kama nyie hivyo. Kwa hiyo changamoto kubwa ni hiyo ya kutakwa. Yaani baadaye mtu akusaidie, au kama anaona ana uwezo wa kukusaidia, au kama mnataka mfanye kazi basi mfanye kazi. Kwa hiyo inakuwa ngumu kwangu kufanya collab zingine na wasanii wengine ambao nawataka kwa sababu hiyo.
Lakini pia Kendo bwana amekuwa akiwachana sana wasanii wenzake wa kike ambaye ni Gigy Money pamoja na Amber, kwamba Gigy ni mtoto mdogo sana kwake na Amber Lulu pia ni mtoto mdogo sana kwake. Kimziki bado sana kushindana naye, yaani kwamba Gigy inabidi asubiri sana na Amber Lulu. Sasa tupo na Kendo pia hapa, anatuchanaje? Kwani umekuwa ukiwachana sana Gigy pamoja na Amber? Kimziki kwako wewe unaona bado ni wadogo sana, hawakuwezi?
Wamenitangulia ndio, lakini siwezi kujifananisha na wao kwa sababu jinsi nilivyo na vitu ninavyovifanya pia tuko tofauti. Mimi ninavyoimba hawezi kuimba Gigy. Jinsi nilivyo mimi, muonekano wangu sio wa Gigy au wa Amber Lulu au wa nane. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti kama alivyosema, na ni mtu ambaye naamini kabisa na wazidi kwa vitu vingi sana, na na uwezo mkubwa wa kufanya vitu vingi kuliko wao. Ndio maana nikasema mimi niko juu zaidi yao.
Au ni watu ambao pengine labda unawasiliana nao ama ni washikaji zako karibu, ama pia pengine ushakufikiria labda kufanya nao kazi?
Hapana, sina ushikaji nao, hatuna ukaribu wowote, na sijawahi kufikiria, ila ikitokea tutajua tunafanyaje.
Watakupa collab kweli? Na ushaambia ndugu yangu kwamba hawakuwezi,
Mimi siwezi, labda wenyewe wakitaka kufanya kazi na mimi.
ila wewe huwezi kuwatafuta.
Na hapana.
Kwa hiyo Kendo ushakuwa mkubwa kiasi hicho kwamba yani wewe huwezi kumtafuta Gigy ukamwomba collab au Amber Lulu?
Labda nimtafute kwa issue zingine, labda na shida naye nyingine, lakini sio issue ya muziki.
Bwana, hatari sana. Ni msanii gani wa kike ambao unaishi kufanya naye kazi kwenye ambaye yuko mainstream tayari?
Wapo wengi, ni wengi sana wanafanya vizuri. Lakini kwa upande wangu bado kama nilivyosema kuna kazi tayari tumeshafanya.
Sasa stori nyingine bwana, inasemekana kipindi ambacho Candle na Dulla Makabila walipata show Shinyanga na wakaenda kuperform, na baada ya kuperform bwana, inasemekana lakini kwamba Dulla Makabila alimvamia Candle chumbani kwake. Sasa tuko na Candle hapa, tukataka tujue pia hii story ina ukweli kiasi gani. Inasemekana lakini Dulla Makabila alimvamia chumbani kwake. Sasa sijui ilikuwaje. Eti Candle, kwa nini shida ilitokea pale?
Bana, tulienda Shinyanga, ilikuwa tarehe 8 mwezi wa 8, 8 8, kulikuwa kuna show Shinyanga. Kwa hiyo tulienda wote Shinyanga. Tumefika pale, tulichukua hoteli moja. Mimi nilikuwa nalala gorofani juu, wenyewe wanalala chini. Na mimi ndo nilikuwa mwanamke peke yangu. Tumekaa muda wa show kafika, twende tukafanya show. Kulikuwa kuna shida imetokea kidogo kwa bosi wetu aliyekuwa ameandaa show. Kwa hiyo tulichelewa kwenda kuperform na show ilikuwa ya wazi ya nje. Kwa hiyo mashabiki wakawa wamemind, wengine wameondoka, show ikaharibika. Hiyo saa 10 ikabidi tufanyeje? Turudi zetu kulala. Tulikuwa wasanii wote walikuja kwenye room yangu. Wote, alikuwepo Divoice, kina TMC, huyo Dulla Makabila na meneja wake si na nani. Tulikuwa tumekaa wote kwenye room yangu. Baadaye Dulla wote wakaondoka baada ya mimi kuambia nataka kulala. Kwa hiyo wote wakawa wameondoka. Baada ya dakika 5 nikasikia mlango wangu unagongwa tena. Kabla kufungua nikasikiliza, nikasikia sauti ya Dulla. Sababu alikuwa alishanisumbua huko ananitakataka nini, kwa hiyo nikaona hamna haja ya kufungua, nikamkaushia. Sikujibu chochote. Mimi nimekausha tu. Baada ya dakika 10 mbele, yaani hizo dakika 30 anagonga mlango. Dakika 10 mbele maana zimekuwa dakika 40. Yaani watu washalala. Hapo inakaribia saa 11.
Asubuhi, inakaribia saa 11 asubuhi.
Yupo mlangoni tu anagonga mlango. Akasikia po. Kavunja kitasa. Ameingia ndani pale, ameshika kacha hizi za shingoni. Zile kacha zimefungwa vidude vyeupe vyeupe, kacha kubwa kabisa. Sasa mimi nimeshtuka kitandani kule kuna baridi, nguo nimevaa nguo. Namuuliza kuna shida gani, unataka nini? Haongei, yani anasogelea ameshika ile chain hivi. Hasemi chochote. Kwa alivyonikaribia mimi nikamtishia ile chupa. Alivyokwepa hivi nikamsukuma nikatoka nje. Ndio nikaenda kuamsha wengine. Kaingia kama mchawi na ule mshanga.
Ilizi yani sasa.
Hiyo ilizi, yani ni kama ilizi. Afu haongei chochote. Kwa hiyo nikashindwa kuelewa huyu anataka nini, anataka kunifanyia nini? Yani siku nilivyomuuliza hivyo akasema yeye mwenyewe haelewi. Akasema si huwa na mashetani. Mimi siwezi kufanya kiki na Dulla. Na ningekuwa mtu wa kiki basi ningefanya bana mtu. Sasa Dulla ana nini kwanza? Kwa nini ningefanya naye kiki?
Si msanii mkubwa wa Singeli. Anajiita King of Singeli.
Hana akili yani. Unajua mwanaume mwenye akili timamu hawezi akafanya upuuzi aliofanya Dulla. Hata kama ni uchawi, uchawi ufanye basi hata watu wasione. Nilimwambia pale sitaki mazoea, asinishobokee. Mimi sote nishindwa kumtandika makofi siku ile. Mimi nampiga yule chips chips njaa nyingi hana lolote, mimi yule nampasua vizuri tu. Yule mwanaume mmoja mshamba tu nishamuona, kwa hiyo mimi sitaki mazoea naye. Sitaki shobo. Dulla hata nikimpa siku moja aendeshe maisha yangu hawezi. Hana hela ya kuendesha maisha yangu kwa siku moja tu, hawezi kabisa. Sisi tumekaa hotelini hana hata hela msosi. Sisi mimi huyo alonivunjia mlango ananitafuta usijala mwanangu nataka kula.
Siku yako unaweza ukaitumia vipi? Yaani siku yako mpaka inaisha siku kuanzia asubuhi mpaka tunamaliza jioni. Unaweza kuwa umetumia shilingi ngapi kwa siku nzima?
Kwa siku nikitumia hela kidogo labda milioni 2 kwa siku.
2 millions.
Kwa siku.
Ah, Candle.
Ndio.
Ambapo hapo ni nini? Hiyo break ngoja. Hapo asubuhi tunakula nini? Tunakula chakula cha shilingi ngapi? Mchana tunakula chakula cha shilingi ngapi? Tunaenda wapi?
Mimi nakula sana. Napenda kula sana. Naweza nikaenda sehemu nzuri, kuna sehemu ukiingia unajua chai tu unatumia 500,000. Sio sehemu wanazoenda kina Dulla, wengine tunapenda kwenda mno. Wengine sio Waswahili sana. Unaona? Kwa hiyo naweza nikatoka asubuhi nikaenda sehemu milioni 2 kaisha tu kawaida.
Du, bwana mbona kama hii inaleta mushkari kidogo hapa. Na Waje sema fresh, tutamtafuta Dulla Makabila ili tujue ilikuwaje, labda ni mziki alitaka kufanya au inakuwaje? Maana Dulla Makabila alikuwa na maana gani? Sisi kama Refresh tutamtafuta Dulla Makabila na tupate kujua yeye alikuwa na maana gani, alikuwa anataka kufanya nini na nini ambacho kilimfanya labda agonge mlango wa bidada dakika kama 30 hivi na mlango kuto kufunguliwa, akaona avunje kitasa. Tutamtafuta Dulla Makabila tujue tatizo lilikuwa nini.
Refresh.